Shoga yangu, umeona Niffer? Kachafua hali ya hewa.
Yule naye anapendaga kuchafua leo. Yaani kila siku anachafua.
Anapenda masifa yule dada.
Simu haya.
Biashara siku zimemshinda siku hizi.
Mama.
Umeona?
Afu yule pale, ona ona.
Mbona kama ni mwenyewe?
Subiri.
Kama ni mwenyewe hivi? Kama sio yeye sasa. Hey, Niffer!
Unapambana wewe.
Hey!
Haki ya unapambana wewe. Yo, niko nene toka wewe.
Hey, Niffer Mall, shikamoo.
Mambo.
Hakuna wewe na abita nguni famoro. Ni famoro.
Hey, Niffer Mall kumbe ni mzuri live.
Hivi kumbe nitatoka.
Mimi nilijua unasema
Naenda kusuka.
Unaenda wapi?
unajiedit jamani.
Naenda kusuka.
Hivi unasuka gapi?
Nataka kusuka?
Eh, wewe uone.
Yes, naona tumechunda.
Ingieni kwenye gari twende.
Eh?
Kweli?
Ingia ya, ingia twende.
Kweli?
Tuingia kweli?
Yeah.
Siingia na viatu humo. Au ingia na viatu humo.
Eh, kwa tena.
Shika. Hatukukutarajia kabisa jamani. Kama ungetuleta huku.
Hii hapo nini? Nini kwani?
Yo.
Ni fabi nini?
Mawe, umeona? Umeona hilo bango nilivyo? Hey, jamani. Niffer jamani. Umeona?
Karibuni.
Hey.
Everything.
Binadamu tuna husda. Ana shida gani? Umeona ofisi ni ofisi ya hali kabisa, ofisi ya maana kabisa. Nini hamna huko ndani? Mpaka kuna sehemu ya lashes kule uliona? Wala ana shida. Watu wanapambana, watu wanapambana. Oh, Freemason. Saa 10 usiku wanafanya kazi ndio. Ameweza unajua kuna kitu cha kipindi. Kitu cha babi babi.
So guys, binadamu tumeumbwa tofauti. So katika kuumbwa kwetu tofauti, kuna watu tuko very loving. Yaani iwe ni kwenye mahusiano, iwe ni kwenye urafiki. Yaani sisi tu tunakuwa tunakupenda. Sasa lakini sasa leo naongelea upande wa urafiki. Kuna watu sisi hata kama wewe ni rafiki, yani the way tunavyokutreat. Kwa sababu tumeshachagua wewe rafiki yetu. Tunakutreat kwa heshima, kwa hekima. Ukitaka support yetu tupo. Hii ni kwa wanawake na kwa wanaume. So lakini unfortunately kinachokuja kutokea, jamani, mtu yani akiona unamjali vile, akihitaji msaada wako uko pale, akifanya hiki uko pale, yani mtu anaona hey, huyu atakuwa ananitaka huyu. Iwe kwa mwanamke, yani kuna watu tu sisi hata kwenye urafiki we just like you, yani tunakusaidia yani kwa sababu tumeshachagua wewe ni rafiki yetu, ni mtu wetu wa karibu, so we treat you with care, with love, because we want to be treated the same way na wewe kwenye urafiki wetu. Lakini mnaharibu jamani urafiki huku nje. Yani wewe ukiona tu mdada wa watu ni rafiki yako, umemwambia ah, ninaumwa, kaja nyumbani kakuletea chakula, au umehitaji msaada bana connection, kakupa connection chap chap, kafanya nini, unaona atakuwa ananizimikia huyu. Jamani, some people are meant to be just friends in your life. Msijiharibie hizo nafasi, mnapoteza watu. Ukikaa kidogo unaona atakuwa anaogopa kuniambia, shwa, umeshaenda umemtongoza. Jamani, jamani, hey, tena hao wa hivyo, mwingine anaweza akaingia mkenge akakukubalia, hamtamaliza hata miezi hiyo. Yani ile treatment uliokuwa unapata wakati mko marafiki na ukija kuingia kwenye mahusiano is two different things. So jifunzeni kujua huyu mtu ananionyesha huu upendo. Yani hebu usiharibu urafiki kwa sababu ya hisia zako za kukurupuka. Yani shwa shwa, atakuwa ananipenda. Hapana, some people kama sisi we are just loving. Yani tena kama mimi ukiwa rafiki yangu, yani mimi hata marafiki zangu wa kike wa kiume, yani I treat you with love, yani tunataka nikuone una furaha na ni si rafiki yangu. Lakini kuna watu hilo hamlielewi. Acheni kutongoza tongoza watu ovyo, mnapoteza marafiki wazuri kwenye maisha yenu. Na mtu akibaki rafiki yako, kuna chance kubwa ya wewe kukaa naye muda mrefu kushinda akiwa mpenzi wako. Kwa hiyo jamani, hebu tubakini kuwa marafiki marafiki. Mambo haya ya kuona mtu amekutreat vizuri kidogo, wuu, unaharibu.
God is so good. So leo ni siku ya kwanza ambayo saluni yetu imeanza kufanya kazi tarehe 5 mwezi wa 8.
And kama mnavyoona nilikuwa nasimamia hapo kuhakikisha wateja wanaohudumiwa haraka iwezekanavyo. So kuna watu walikuwa na hamu, yani walikuwa wanatuma message kila siku, jamani Niffer ukifungua tunataka kuja, ukifungua tunataka kuja, and I was there to make sure wanapata service nzuri, nasaidia hapa na pale. Jamani, dukani kwetu ukija unapata service nzuri. Mimi najua kumalizia vizuri mikia, kwa hiyo I was doing that. Ikabidi mpaka nitoe kucha moja ili niweze kushika nywele vizuri, na ilikuwa inanichelewesha. So guys, we have the best service. Karibuni sana Niffer Beauty. Subirini results za wateja wetu watakavyokuwa wamependeza. Bye. So guys, how are you doing? As you all know that tuna saloni yetu mpya Niffer Beauty ambayo inapatikana Mwananyamala A lilipokuwa duka letu la zamani. So leo nimeamua kuwa mteja wa kwanza kabisa kusuka hapa saluni kwetu, mimi pamoja na wateja wangu. As you can see, tunasuka nywele nzuri sana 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 sana, mitindo ya kisasa, nywele ambazo zimenyooka. Hatusuki ili mradi nywele, tunasuka nywele ambayo ukisimama na Black American hapo unaonekana kabisa umesuka nywele kali. We love you so much and we are opening soon. Tunawatangazia rasmi siku ya uzinduzi ni lini. Love you.
Baby, are you good? What's your name? Farida. Anaitwa Farida. Farida, unafuatilia mpira? Unapenda timu gani?
Yanga.
Yanga unampenda mchezaji gani? Mwingine?
Basi.
Basi. Yanga ina wachezaji wengi, kwa nini usimpende Diarra? Unajua Diarra anadaka sana mipira.
No, it's only Aziz Ki.
It's only Aziz Ki. And you can speak English too.
Yeah.
Which class are you?
2 and 3.
2 and 3.
Yeah.
Class 2 and 3. Which class is that? Which class is that? You are in class?
Nini, summer.
Summer.
Oh, it's Cambridge syllabus.
Yeah.
Oh, so me, I go to Kidum na Mfagio. You know Kidum? You know Kidum na Mfagio school?
No.
Those schools where...
Do you clean your class?
Yes, do you clean your class?
Yeah, on science. Science teachers
To clean the class.
Yeah.
Wow. Do you like your hair?
That's all.
Yeah.
Do you really like your hair? Okay, please show the hair. Jamani, tunamsuka nywele nzuri. Hizi ni nywele zake. She has her own hair. She's very pretty and thank you. Utarudi tena?
Yeah.
We really love you here and you're most welcome every day, okay?
Unataka kupendeza saluni kwetu, njoo na picha ya msuko unaotaka and I guarantee you tutakupa kile unachokitaka. So mteja wetu amekuja na picha yake ya msuko aliyokuwa anataka na tukamwambia do not worry, we got you baby. Huu msuko ni mzuri sana, unazingatia viwango vyote na tumetumia dakika 48 tu. Within 48 minutes tumemaliza kusuka huu msuko hapa Niffer Beauty. Lakini pia ukimaliza tunakuwekea povu kama hili ambalo linakusaidia nywele zako kuto kusimama haraka, kung'aa vizuri, and then tunakupulizia spray ambayo inanukia vizuri nywele zako zisiwe zinatoa harufu mbaya. Jamani, kama mnavyoona msuko ni mzuri sana. She looks very pretty, kafurahia sana nywele zake, tumemwekea na shanga. So guys, karibuni sana Niffer Beauty, tuma msuko unaotaka, njoo hapa salon kwetu tukusuke vizuri. We love you and you're most welcome. Unayajua maajabu ya Musa wewe? Haya, ukitaka kuyaona maajabu ya Musa, njoo saloni kwetu. Mdada mzuri kaja saloni kwetu na kwambia, akasema nataka knotless. Nikamwambia wewe eka na zile Elsa kidogo utapendeza sana, angalia nywele. Hey! Kama kaweka human hair. Hey! Hebu mwangalie mrembo alivyokuja na anavyoondoka ni vitu viwili tofauti. Yaani kama kuna ex wake leo nimemwambia kabisa na kupost. Kama kuna ex wako atapita kwenye page yangu lazima ajutie kukupoteza. Jamani, si umesuka Niffer Beauty. Hey, wacha tuwakomeshe watesi wako. Sasa kama mnavyomuona jamani, nywele yake kaisuka vizuri sana saloni kwetu, kapendeza sana. Jamani, karibuni, sina la kusema, njoo muwatese ma ex. Good morning, mambo vipi? So excuse my voice, najua ni nzito sana lakini niko hapa kuwasisitiza tena kitu kimoja jamani. Watu wote ambao mnapenda ngozi zenu, hata ufanye nini, hata upake mafuta ya 400,000, kama bafuni huogi. Kuna watu kweli kabisa hawajui kuoga.
Hawajui jinsi ya kutakatisha mwili. Kama huogi, you will never see results, kwa sababu mwili wako unauandalia bafuni. Ukishatoka bafuni vizuri, chochote utakachopaka kwenye mwili wako kitakubali, chochote. Trust me. Kuna watu wanakwambia mpaka sasa hivi wana miaka hata 40 hawajui kuoga. Tupitie hii video pamoja. Naweka voice over yangu juu, isikilize uielewe. Kila kitu kina umuhimu na ndio maana kilitengenezwa kitumike kwa kazi fulani wakati wa kuoga bafuni. So listen to this. So huyu mdada mrembo anaitwa Linda na kila mtu anamuuliza unapaka lotion gani, unafanya nini, una sijui inakuwaje, lakini yeye anaenda kuwaonyesha kwamba for you to have a nice body lazima kwanza uoge vizuri. Kwanza unakuwa na bar soap, sabuni ambayo inakuandaa mwili wako kuweza kupokea sasa vile vi product vingine ambavyo ukivitumia vinaenda kung'arisha, kufanya nini hivyo. Anafanya exfoliation kwa kuogea scrub. Ndio maana wateja wangu wakija dukani always nawaambia chukua scrub. Scrub unanawia kwenye makwapa, kwenye mapaja, kwenye shingo, inatoa weusi wa hizo sehemu zote. Lakini pia akishamaliza sasa ndo anakuja kutumia ile feminine wash ya kuoshea huku kwa bibi. Sawa, akimaliza kuosha kwa bibi ndo anatumia shower gel. Shower gel ambayo kazi yake kubwa kwanza inafanya ngozi yako iteleze. Yaani shower gel inafanya mwili wako uteleze sana. Unaelewa? Shower gel ni ya muhimu mno na inakuwa na harufu nzuri ambayo inakusaidia wewe usinuke makwapa. Haya, na hii Nivea, hii Nivea ipo dukani ni 35,000 tu. Unaelewa? Watu waga wanazidharau hizi brand labda kwa sababu zimezagaa. Ni kweli zimezagaa na kopi ziko nyingi, lakini dukani tumekuletea original. Mimi sipendi kuleta vitu ambavyo vimezagaa zagaa, lakini mpaka nimekileta ni kwa sababu ni kitu kizuri. Kwa zipo dukani. Lakini pia kuna hii ya kupaka usoni. Hii Shine Control anaipaka kwenye mwili na kwenye uso, unaelewa, ya kucontrol uso wako ukae vizuri. Na niko tuna product nyingi pia za Nivea ziko dukani, vi lip gloss, vinini vya kukusaidia mwili wako uweze kung'aa na kupendeza. Msipende kuwa wabishi, tumewaletea vitu vizuri, njoo uoge. Watu wengi hawajui kuoga kwa sababu ya ubishi. Hebu njoo tukufundishe kuoga.